Ya mwamuzi Ibrahim Kaimba ikiashiria kwamba ni mwanzo wa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya African Lyon. Timu ya ligi kuu na timu ya ligi daraja la kwanza zinapimana pimana ubavu hapa kuona kama nani yuko sawasawa zaidi. Ilanfya anaichopu ndani kule, Mugalu kwenda nje mpira. Bado target si nzuri za Simba na zile za on target zinakuwa hazina nguvu za kumshinda goalkeeper.
Kabisa. Chris Mugalu aliruka akiwa free, lakini kichwa chake
Kibandula Pascal anaonana uzuri, balisha upande ule mzee pembeni kule sasa, Ihimba piga kichwa chini, kaa uzuri, Beno Kakolanya anakamata. Sisitiza jambo msiwacha.
Mwarami Abdallah.
Malika ni Malika Abubakar Mwarami, Mwarami Abdalla ndio Malika.
Yes.
Inaingizwa ndani kule, nafasi ile Chris Mugalu, tachi mbili tu zinatosha kuonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Na hahitaji kushangilia sana, maana ni vitu ambavyo ameshavizoea hivi. Kufunga funga ni tabia yake na nyavu zinampenda. Pengine zilikuwa zinasikitika, mbona leo hatupasi huyu? Amefanya nini tena goalkeeper Victor Lawrence?
Build up nzuri kutoka kwa Simba, pasi nzuri kutoka kwa Ibrahim Ajib, touch nzuri ya kwanza na finishing bora kutoka kwa Chris Mugalu. Alifanya hivyo dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Mkapa akimfunga Daniel Mgore. Mara hii anamfunga.
Sana kati Kazuri Mkude weka kwa Charles Ilanfya, mchezo wa ndivyo sivyo. Free kick wanapata Simba,
Hii sasa ndo nafasi ya Ibrahim Ajib, akifanyiwa madhambi.
wanapata free kick Simba. Anaanza fupi fupi, Gadi alitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, maridadi ile Charles Ilanfya, kichwa kwa mpira unakwenda nje hivi, kipa akajikuta na usukumiza mwenyewe ndani, anaumalizia. Imefika pale pale Ilanfya alipokuwa anasubiria ifike, akauweka kule kule alikotaka uende. Pengine alikuwa na wadai kipindi cha kwanza, sasa wanafanya kazi.
Cross nzuri ikitoka kwa Gadiel Michael mara baada ya kukosea mara kadhaa, lakini moja kati ya kichwa bora na positioning ambayo ameifanya Ilanfya, ule uimara ambao tuliuona kwa Simba Jackson na Oscar Anania hatuuoni tena. Anakuwa free Oscar Anania anamtazama Charles Ilanfya, makosa haya
Ambao amefanya David Kameta Morrison Kameta anafurahi, mbona kama ananijaa.
na wapo tayari kuingia.
Charles Ilanfya ametoka, rudishiwa tena Victor Lawrence, ameuwahi Morrison ndani ya box, Morrison alikuwa akipasiana pale, Morrison akauwahi. Mohamed Duchu, Duchu Morrison kaiomba, ndio kapewa, ametangulizwa tena Duchu, Duchu cheza uzuri, golikipa ukamata yule Victor Lawrence, idadi sana ile, kwa 1-2 ile David Kameta Duchu
Poa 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 poa.
na tu vitu vitu,
Hakika inafurahisha kuona
unajua kuna wamepoteza sasa, anaingiza ndani kule. Haya, nafasi ile kwa Morrison, aliyohada maridadi sana ile Morrison.
mpira, lakini hapa akataka kuonesha upande mwingine wa akili ya kama anauchukua akawa hehe.
Alipiga ile Bill Moshi. Alipiga Bill Moshi.
Ilikuwa ni goli
Kama anataka kucheza alafu akauacha.
Pengine lingekuwa moja kati ya goli bora, huku benchi la ufundi likifurahia.